J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes, tunaendelea kukusanya maoni ya wadau wa soka kutokea hapa Mbagala. Niko na brother hapa. Mambo vipi?
Poa poa poa.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Faida ya mtazamaji ni nani?
Naitwa Idi Hasani Mkombao.
Sasa wewe ni shabiki wa Young Africans bila shaka.
Yes.
Msimu umetamatika, tumesikia kile ambacho kimeongelewa katika mkutano mkuu. Umepokeaje kuanzia budget kiujumla iliyotumika msimu uliopita ilikuwa bilioni 22, ilizidi bilioni 1, na msimu huu mmewekeza bilioni 24 msimu ambao unaofuata kuendelea.
Yeah. Kwa mujibu wa wao ni sahihi, lakini sasa wasio wanatuongopea. Wasio wanafanyaje? Wanatuongopea. Mwisho wa siku asiwe GSM siku kayumba kidogo, tunaanza tena kwenye kuomba kwamba wanaongopa tuna bilioni 1, kumbe hakuna kitu kabisa ta akaunti. Bosi siku anayumba ata akaunti hata shilingi 100 huna, mnaanza tena kuomba yani hela za kusajili. Kwa hiyo wasio wanatuongopea mashabiki, sio Simba, sio Yanga, sio timu yoyote Tanzania. Wasio wanaongopa bajeti ya shilingi fulani, afu mwisho wa siku ile hela haipo, mwisho wa siku baadaye tutakuja kukuuliza, alafu utakuja kusemaje hela haipo. Tutakuja kukuona wewe sasa mbabaishaji. Bajeti zao ziwe za kweli.
Kwa mfano msimu huu kuna timu ambayo umeona labda bajeti yake haikwenda vizuri au kama waliongopa kutokana na labda performance yao ambayo imeonekana, kiwango cha timu kiujumla na wachezaji.
Hapo sina hakika sana.
Hapo una uhakika kabisa.
Yaani sina hakika sana kwa sababu kutokana labda unazungumzia kwenye Simba au Yanga?
Timu yoyote
Hapo
kabisa labda bajeti ambayo walikuwa wameiweka wameitangaza, lakini kutokana na matokeo yao ambayo wameyapata au kutokana na aina ya uendeshaji wa timu, kama bajeti haikuwa ya kweli.
inaweza kawa bajeti ya ukweli au kawa bajeti si ya ukweli. Ya ukweli kabisa wanajua wao.
Vipi sasa tukielekea katika tetesi za usajili, Young Africans tunaona katika magazeti leo bado inaendelea kuhangaikia kiungo, na kiungo Young Africans panga pangua Khalid Aucho hana mpinzani. Tunaona katika nafasi yake kuna baadhi ya watu wakiwa wanakosa nafasi kama Jonas Mkude mpaka akosekane Khalid Aucho, Zadi Mauya, wote wakiwa wanasugua benchi kwa Khalid Aucho. Nini kifanyike unadhani ili kumpata mbadala wa Aucho, au ungetamani kuona mbadala wa Aucho ukipatikana mapema?
Mbadala wa Aucho kama watakosa mgeni, basi tumwamini nani? Mkude. Tuwe tunamwamini nani? Mkude. Maana yake ili Mkude awe mzuri inabidi awe apate muda na yeye wa kufanya kazi. Kama muda wa kufanya kazi atakuwa anapata mdogo, basi tutamuona Mkude hakuna kitu. Na hata kama yupo atakayekuja, kwa sababu Aucho pale si ndo kashashika namba 1. Kwa hiyo kiufupi tu mimi naona kwanza tumwamini kwanza Jonas Mkude.
Okay, na tetesi za usajili vipi unazipokeaje? Tukisikia Young Africans na baadhi ya wachezaji ambao wanawania hivi sasa, tunaona Jean Baleke yuko town ambaye alikuwa mchezaji wa Simba msimu uliopita na inasemekana moja kati ya timu ambayo inaiwinda saini yake ni Young Africans. Tetesi kama hiyo unaipokea?
Hizo tetesi ni mzuri kwa sababu huyo unayemzungumza sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri na hapa alifanya vizuri, wala aliondoka hapa alikuwa na rekodi mzuri, hajaondoka na rekodi mbaya katika ligi yetu. Kaondoka nafasi yake ilikuwa juu ya pointi zake. Na kama nadhani kama angeendelea mpaka mwisho wa msimu huu, inawezekana angeshindana labda na kina Feitoto na kina Aziz Ki, huwezi kujua. Lakini kaondoka na rekodi mzuri tu.
Sasa kwenye mnampokea kama ikitokea na saini yake inahitajika na amesajiliwa.
Sisi tunampokea kwa sababu ni mchezaji hana rekodi mbaya ya uwanjani.
Vipi kuhusu Stephane Aziz Ki? Mpaka sasa hivi tunaona hakuna taarifa yoyote ya kuongeza mkataba, ikiwa mkataba wake tayari umeenda kutamatika ndani ya msimu huu. Wanayanga vipi? Top scorer wenu yasemekana anaweza akawaacha muda wowote.
Unajua kama tunavyosema timu zetu za Simba na Yanga wababaishaji viongozi. Sisi Yanga sasa hivi tunachekelea kwa sababu tunapata matokeo mazuri. Lakini baadaye itakuja kutokea utofauti, ndio tutakuja kuyaona mapungufu. Kwa sababu gani? Mchezaji anacheza mpaka mkataba wake unakwisha. Nyinyi mnashindwaje kumshawishi akaongeza mkataba?
Mpaka anacheza mkataba mpaka unaisha. Lakini inawezekana vile vile ni waongo. Wanaweza kwamba wanataka kumuuza bwana sisi tunataka tukuuze. Yaani fikira zangu mimi sasa, sisi tunataka tukuuze. Tusainisha hapa miezi 6. Tukisha kusainisha hapo sisi tutakuuza, huwezi kuendelea, tunakuuza. Wanamuuza na hapo wamemsainisha, hapo baadaye sisi wanatuambia vipi mkataba wake uliisha kaondoka. Lakini unakuta wao wamemuuza, wanachukua hela wanakula tu. Kwani si viongozi wetu wa Simba na Yanga si wanaongoza kutengeneza magorofa mjini?
Sasa ndio biashara ya klabu yenyewe ilivyo, kuuza wachezaji.
Sawa uuze, mimi siwezi kuamini mchezaji anacheza mpaka ligi inaisha hujamuongeza mkataba. Huo ndio ubabaishaji kama unafanyika pale Mo. Yani kama pale unafanyika pale Simba, hata sisi pa GSM kwa sababu tunapata matokeo tu mazuri ndio maana tumekaa kimya. Lakini tukipata matokeo mabaya mambo mengi baadaye utakuja kuyasikia kwa hiyo GSM, kwa hiyo Engineer Hersi, kwa sababu kuna mazuri tunayapata. Lakini kuna mabaya yapo na wakubwa wanayajua lakini hawayasemi. Siku yakitokea mabaya utakuja kuwasikia Engineer Hersi hivi, GSM hivi. Lakini leo tunafurahi wamekaa kimya, tunamshangilia Simba yeye anapopata mgogoro hivi. Lakini hata Simba kipindi kile wanapata matokeo mazuri walikuwa kimya wanatucheka sisi. Leo ndo wanatoa mambo yao nje. Kwa hiyo hata sisi huku baadaye utakuja kusikia mambo ya ovyo. Lakini kwa sababu tunapata matokeo mazuri tunasifiana. Kwa hiyo viongozi wa mpira wasio wanafanya usanii. Mpira huu sio wa usanii, mpira uchezwi ndani. Mchezaji hawezi akawa anacheza mpaka anamaliza, mpaka mkataba unaisha. Wewe hujamuongeza mkataba. Nyinyi viongozi wanaonekana kama hawajaenda shule. Mchezaji mzuri anachezaje mpaka ligi inaisha mmoja muongeza mkataba?
Mchezaji sana anakuwa anataka kiwango kipande, anataka pesa, pesa ipande.
Mpeni hela, mpeni hela.
Pesa kama ipo kwenye klabu ya kumlipa.
Sasa kama ipo kwenye klabu anafanya nini kina GSM? So bora ondoke tu. Kwani pale sisi tunakuja kulea watu? Sisi hatulei GSM, hatulei sisi pale, sisi tunataka matokeo mazuri. Haya, wewe unamtoa Aziz Ki. Unataka kwenda kucheza klabu bingwa, pointi yako mwakani ufike nusu. Haya, wewe unamtoa mchezaji ushamjua huyu mzuri, unataka kumpa mtu, wewe una akili timamu?
Na ndio maana mnahimizwa wanachama mjiunge, mchangie kadi ili pesa ipatikane ndani ya vilabu.
Simba na Yanga hata uchangie kadi, uchangie nini, viongozi wa pale vichwani, si watukani. Asilimia kubwa shule hamna. Shule ya mpira haipo. Shule ya mpira, nisikilize, shule ya yani viongozi wana, yani kuwa mtu mwana sports akakaa pale akafanya vitu vya kisports hawapo. Mchezaji anacheza paka yani paka anamaliza mkataba wake, wewe hujamuongeza mkataba.
Hiyo si ipo hata kwenye vilabu vingine pia tunaona.
Sio kweli. Tunataka mwakani tufike nusu klabu bingwa, unamtoa Aziz Ki. Sawa, wachezaji wapo, utaleta wachezaji watatu, atafiti mmoja tu, wawili watafeli.
Mbona hata Simba Sports Club tunaona Chama mpaka sasa hivi hajaongeza mkataba.
Tofauti ya Aziz Ki na Chama. Chama iko muda mrefu Simba. Chama ana miaka mingi, Aziz Ki ana muda mchache. Chama hata kama watu wa Simba wakisema sisi leo tumemchoka aende, kashaleta faida kibao. Aziz Ki bado hajaleta faida kubwa.
Sasa inaweza ikatokea Aziz Ki akasepa, Chama akaingia Jangwani. Wewe utaipokeaje?
Bwana yeye. Simba amefika robo kwa wachezaji hao hao. Na leo nataka umtoe huku mlete huku. Tutafika tena robo pale pale sababu wachezaji si ndio wale wale. Wachezaji ndio wale wale. Unataka timu ifike mbali, ng'ang'ania Aziz Ki. Ng'ang'ania huyu. Mchezaji mzuri wanang'ang'aniwa. Hata TP Mazembe zamani unaona kwa anafanya vizuri. Wachezaji walikuwa wanang'ang'ania kina Samatta anashikiliwa. Unataka hela anapigwa hela. Nani TP Mazembe ilifika mbali.
Sasa wanashusha vyuma vipya.
Vipi wenyewe si ndio hivyo hivyo wanaungaunga viongozi wetu wengi wasanii. Wanaungaunga tu. Lazima wanaangalia vibele hizi wanaleta, alafu sisi hapa wanatuambia tunataka tufike nusu. Utafikaje nusu? Wachezaji walioacha Simba unarudisha tena Yanga, wachezaji walioacha Coast unarudisha tena pale Simba, wachezaji wengi unachukua mikataba imeisha. Mchezaji mzuri anakushinda.
Kwa panga pangua Aziz Ki abakie Young Africans.
Mimi mawazo yangu ili tuelewe kabisa pale tuna mwekezaji, japo yeye ni mdhamini sio mwekezaji. Ushaona vizuri? Tumwamini kweli yule mdhamini na baadaye tusiwe na mashaka kumpa timu. Kama kweli yeye mwanamume na ana pesa kweli na kweli anataka kuidhamini Yanga kweli, asiwe sisi afanya kazi ya kutuibia tu hela zetu. Kama yeye mwanaume ambakisha Aziz Ki. Akibakisha Aziz Ki, mimi nitajua kweli bwana mwekezaji.
Kwani nyewe wanachama msimu uliopita mmechangia shilingi ngapi? So umeona budget iliyotumika bilioni 21.
Ndugu yangu,
Bilioni 22 tena imezidi bilioni 1.
usiandae
Sio kwamba anawaibia.
shughuli kwa hela michango. Ukiandaa shughuli labda atakuoa Na wewe mwenyewe kiasi mfukoni kiwepo. Sasa wewe unategemea mwananchi ayeni apaka kanunue kadi. Asiponunua kadi mwenyewe ujiweze kwanza. Mwenyewe ujiweze, pesa kusajili uwe nayo. Yaani wewe unaandaa shughuli unategemea hela michango ya ndugu.
Hiyo mbaya.
Hiyo ni mbaya. Kwa hiyo viongozi wetu wa mpira wa Simba na Yanga, viongozi wengi wababaishaji. Huyo Hersi tunamsifia sisi leo, matokeo mazuri tunapata kwenye ligi, lakini wewe subiria siku yake itafikia, alafu utakuja utakumbuka mambo ya ana mambo kibao, ila sasa tu bado hajatolewa.
Unasherehekea ubingwa lakini una imani na viongozi wako.
Leo sina imani, kaondoka Mayele hapa. Mayele kadai aongezwe hela. Wameshindwa. Leo hii Aziz Ki wanashindwa tena, au viongozi wa mpira.
Lakini Yanga kina Mayele na Yanga ambayo imekuja, so umeona moto wake Yanga ambayo imekuja, magoli mengi, pointi nyingi, rekodi imeongezeka.
Haya nakuja. Kwa mfano Mayele angebakia na Yanga hii, yule Afrika Kusini angetoboa, South Africa angetoboa. Viongozi wetu wa mpira babu, Simba na Yanga. Si unaona ya Simba inatokea sasa hivi? Hata sisi pale hapo, ila matokeo yako safi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.